Suala la kunyonyana katika Uislamu lipo. Uislamu unamruhusu mwanamke wa Kiislamu kumnyonya mumewe sehemu za siri, na Uislamu unamruhusu mwanaume kumnyonya mkewe sehemu za siri, ama kumnyonya mahala popote ambapo anahisi kwamba nikimnyonya hapa mwenzangu anaweza kujisikia vizuri, au mwenzangu akininyonya mahala fulani, akinigusa mahala fulani nitajisikia vizuri, nitafurahia tendo la ndoa, basi ni ruhusa, isipokuwa watu wasivunje mipaka ya kisheria. Napozungumzia mipaka ya kisheria, kwa mfano, mtu mwingine anaweza kuwa anamlamba mke wake sehemu za siri kwa upande wa nyuma. Unaruhusiwa kama usafi umekaa vizuri, unaweza kufanya hivyo, lakini ikifikia hatua umemlamba, umenyonya kiasi ambacho unataka kumwingilia kinyume na maumbile, hili sasa itakuwa unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wanawake wenu, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu vyovyote mtakavyo. Kuna lugha ya Kiswahili, kuna neno vyovyote na popote, ni vitu viwili tofauti. Unapozungumza vyovyote, maana yake ni mtindo wa aina yeyote unaweza kumwingilia mke wako, lakini unapozungumza popote, maana yake kwamba hata kinyume na maumbile unaweza kumwingilia mke wako. Sasa hili ni la haramu, lakini kumchezea, kumlamba, kumnyonya, haya yote Uislamu haujakataza, umetoa kibali kwa wanandoa kufanya hivyo. La msingi ni kuzingatia suala la usafi. Sasa haya na mengine mengi ni katika mambo yanayotokana na mulaaba ambayo ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanandoa ili wafurahie maisha ya ndoa. Uislamu unaelekeza hivyo kwamba wanandoa ili wafurahie maisha ya ndoa lazima wawe na tabia ya mulaaba, na mulaaba ni kuchezeana. Na swala la kuchezeana, unaweza kuchezeana na mwenza wako kwa kutumia mkono, ukachezeana kwa kutumia mguu, ukachezeana kwa kutumia ulimi. Haya yote ni ruhusa, ili mradi yawe katika utaratibu ulioelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.